Ni ukweli au ni uongo? Hawa jamaa wakishashiba wasumbuangi watu. Hawa wasumbii, bora tu washibe. Ni ukweli, hawa wakishiba wasumbii watu. Hao ni kuchomea, wanachomea Mudavadi na Wetangula, wanachomea DVD na Weta. Wakishashiba wasumbui. Ah, hiyo ni maneno yao na hiyo ni message yao. Mimi message nataka kuambia hawa watu. Sasa hii wako kwa serikali. Mudavadi uko kama prime minister kwa hii serikali. Wetangula uko kama speaker, assembly speaker wa hii nchi. Wote umepewa kazi, wote umepewa cheo, wote umepewa ofisi, wote unakula mshahara. Unakula mshahara sitting allowance, unakula mshahara traveling allowance, unakula mshahara kawaida, unakula mshahara allowance zote unakula. So, hii mwaka 5 ukishindwa nyinyi kufanya kazi Kakamega, hii mwaka 5 nyinyi ukishindwa kupeleka maendeleo Kakamega, hii mwaka 5 ukishindwa kupeleka maendeleo Western Province, hii mwaka 5 ukishindwa kupeleka involvement Western, nyinyi unafaa uliwe, nyinyi unafaa uchinjwe, nyinyi unafaa ufukuzwe kwa hiyo area, kwa sababu sahii Mudavadi we ni prime minister, sahii Weta we ni speaker of assembly, mshahara unakula iko juu, marupurupu unakula iko juu, allowance unakula uko juu, uko na cheo, uko na sei, uko na maneno. Fanyeni maendeleo Western Province, fanyeni maendeleo Western Province, change vitu Western Province, saidieni vijana Western Province, jengeni vitu Western Province, prove Western Province, wajue nyinyi uko kwa serikali na hao pia halali njaa, wajue nyinyi kama uko serikali hao pia wanashiba, wajue nyinyi kama uko serikali maendeleo unapatikana huko. Si nyinyi ukue pale na kuna maendeleo utapata huko, si nyinyi ukue pale hakuna mchange utafanya huko. Hiyo afadhali ukufe au afadhali ukoroge uji watu wakunywe. Na waomba fanyeni maendeleo kwa Western Province, na waomba badilisheni vijana na wamama kwa Western Province, kwa sababu ile pesa nyinyi unapata unaweza wachange, ile pesa serikali wapea unaweza pea. Kwa sababu gani? Hii ni wakati wenyu ya hii 5 years, fanyeni maendeleo. Usikuje kulalamika sijui haukukuwa kwa serikali, usikuje kulalamika ulikuwa unapimiwa. Ah ah, uko kwa serikali, unasema serikali ni yenyu, unasema 30% ulikuwa na mio pewa au ni 60% ulikuwa unapewa, sio ni ngapi percent ulikuwa unapewa. Hata kama ulikuwa unapewa 1%, hiyo 1% fanya no cheo, hiyo 1% fanya no maendeleo, hiyo 1% fanya no badiliko, hiyo 1% change no watu. Yes, usikuje kulalamika hapa sijui na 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 na.